To my channel. And also press this bell icon.
Unamtoa mchezaji ambao ni mzuri, unatuletea mchezaji ambao ni glass.
Lakini Fred Michael funga funga ni kama gari limeweza kuwaka sasa hivi.
Limewaka. Limewaka na Mgunda amemkubali, ameweza kumweka kwenye nafasi ya kumweka first 11 kila muda, ambao tumeona kila muda anafunga na alikotoka tuliona alikuwa anafunga. Kwa hiyo Fred ni mzuri.
Sasa umegusia ishu ya Mgunda, tuanzie hapa sasa tuzungumze kwa urefu zaidi lakini pia kwa upana zaidi. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kipo chini ya Juma Ramadhan Mgunda. Abdallah Benchika ameweza kuachia timu lakini sasa hivi kipo kwa Juma Ramadhan Mgunda. Unaionaje Simba chini ya Ramadhan Mgunda, lakini pia unaonaje ile nafasi ya wale wachezaji kinda, wachezaji ambao walikuwa hawapewi kipaumbele kipindi kile cha kocha Benchika, sasa hivi chini ya Ramadhan Mgunda, akina Edwin Balua, akina Ladack Chasambi tunaona wanakichafua sana pale katikati ya uwanja, lakini pia wanaipa Simba matokeo. Unaionaje Simba Mgunda, lakini pia unaionaje Simba Benchika? Apewe timu au tumtafute kocha mwingine ambaye ana rangi nyingine sio hii ya Watanzania?
Tukiongelea Mgunda kama kocha wa sasa hivi ambao anakitumikia klabu ya Simba, unaweza ukasema apewe nafasi. Binafsi naona apewe nafasi. Kwa sababu gani? Amekuja na challenge ambayo Benchika alikuwa itumii. Benchika vijana wengi alikuwa wapangi. Hata dakika za 20 20, dakika 15 walikuwa wapewi. Sasa hivi amekuja Mgunda amewaamini. Na alivyoamini vijana tunaona wanatupa matokeo. Kitakachokuja kuleta tabu ni kutomwamini Mgunda kwa sababu ni rangi nyeusi. Lakini Mgunda apewe timu.
Mgunda, umeridhishwa?
Apewe timu. Nimeridhishwa na jinsi anavyokuwa anawapanga na wabadilisha wale ambao wanakaa benchi hadi benchi hadi benchi hadi benchi, hata kuingia uwanjani hawaingii. Ni mazoezi benchi, mazoezi benchi, kwenye mechi hawaingii. Lakini juzi amejaribu vijana, tunaona wanakichafua. Barua amewaka, Fredi amemwaka, Chachambi amemwona, yani wote wamewaka. Na maana inaonesha moja kwa moja akiaminiwa anaweza. Tumpe timu. Tumpe timu.
Atatufikisha kwenye nchi ya ahadi.
Atatufikisha. Na 100% anatufikisha.
Lakini wana Simba mnakuaga vigeugeu.
Tusiangalie rangi.
Sasa hivi Mgunda apewe timu, akiluzi michezo mitatu minne mnaanza kusema oh, viongozi sijui nini na nini.
Hiyo ni kawaida ya mchezo. Mchezo hasa hasa mashabiki tunahitaji kuona timu inashinda muda wote. Lakini kimpangilio kwa mtu anayeelewa mpira, au unabidi ukawa unajua matokeo haya matatu. Ujue kuna kushinda, kuna kushindwa, kuna kudraw. Hayo ni matokeo. Sasa swala la kudraw na kushindwa au kufungwa manake huwa tuhitaji wakati iko kwenye utaratibu wa nini wa mchezo. Sasa mimi ninachokiamini mpaka sasa hivi, Mgunda apewe timu. Tutamwamini. Tusiangalie ngozi, maana wengi wanaangalia ngozi. Mgunda hawezi kufanya chochote, ni nani? Hapana. Mbona akitupa furaha tunashangilia?
Mbona timu ikionekana kama imelemewa na iokoa kwenye jahazi?
Anakuja kuiokoa kwenye jahazi. Sasa Mgunda tusimlete kwa ajili ya kuokoa jahazi. Tumlete kwa kumwamini atufikishe sehemu tunakohitaji, ila aongezewe wachezaji.
Aongezewe?
Aongezewe wachezaji.
Hapo ndo shughuli sasa hapo.
Hapo ndio shughuli ambayo itakuwepo, ambayo benchi la ufundi litumia akili nzuri sana ya kuangalia nani anaweza kakava. Simba nako kwama inaonekana. Simba anakwama wapi inaonekana. Mashabiki tunaona, hata benchi la ufundi linaona.
Lakini mwana Simba, msimu uliomalizika kwenye dirisha kubwa la usajili, inasemekana Simba ndo ambayo imeweza kufanya usajili wa bei ghali sana.
Ni sahihi.
Lakini usajili wake haujaweza kulipa. Akina Aubin Kramo, wachezaji ambao wameweza kufanya makubwa pale katika kikosi cha USM Alger, lakini pia ukiangalia kina wachezaji kama kina Moses Phiri, akina Jean Baleke, wachezaji ambao walikuwa tegemeo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Dirisha kubwa linaanza, mkafanya usajili huo, lakini pia kwenye dirisha dogo mkaweza kuwatoa wachezaji kadhaa, mkawaleta wachezaji kadhaa. Pa Omar Jobe ni mchezaji ambaye inaonekana kama mpira wa Tanzania haujaweza kumkubali hivi. Ukiangalia kwa Fredi Michael kwa mbali kama anakuja anakataa, anakuja anakataa.
Nini ambacho wanasimba huwa mnakosea kwenye madirisha ya usajili? Yule ambaye anafanya scouting au wale wachezaji ambao mnawachukua na kuwaleta kwenye ligi kuu Tanzania bara wanashindwa kuendana na mfumo?
Mimi nadhani tatizo linakuwa namba moja linakuwa ni kwa kocha. Kocha ndio anaweza akatumia ujuzi alionao wa kikocha kumbadilisha mchezaji. Kwa sababu kawaida kocha aje kufundisha mpira. Anakuja kutumia uzoefu alionao, alivyojifunza kusaidia vilabu kuvitoa sehemu moja kuvipeleka sehemu nyingine kwa akili yake mwenyewe. Kocha anaweza akabadilisha mchezaji, kama alikuwa anacheza namba fulani akacheza, anacheza namba 7 akaja namba 2, jinsi anavyokuwa na training kwenye nini? Kwenye mazoezi. Kwa hiyo ninachokiamini kama tunavyomuona Mgunda, mechi alizoshiriki zote naweza kukwambia kafaulu. Ndio maana nasema pewe timu. Lakini swala la Jobe au Fredi ni muda ambao hatukuwapa. Tuwape nafasi. Sana sana kama Fredi. Fredi unasikia kila mtu anakuambia bwana anafaa, anafaa, anafaa. Ni kweli tumeona alianza kwa kusuasua, lakini baadaye sasa hivi tunaona kila akiingia anapata goli, anapambana. Tuna haja ya kuwapa nafasi wachezaji. Tuwajaribu. Kwenye kuwajaribu tutaona nani atakidhi nafasi ya namba 7, namba 11, namba 9, namba 8, namba 6. Ni kweli tumelemewa na hatuna amsha kwa sababu kama hivi tunavyoongea tumetolewa kwenye vikombe vyote. Sasa kama tulishatolewa huko, ni lazima mashabiki watakuwa wamepoteza nguvu, kwa sababu mashabiki na wenyewe ni mchezaji wa namba 12 uwanjani. Sasa ukishaanza kumpoteza namba 12, ujue na namba 11 unaenda kumpoteza, namba 9, namba 10 unawapoteza. Kwa hiyo ni lazima tulete amsha ya kukava nafasi zile ambazo tunaona zinakosewa. Kama ni striker tunahitaji, basi wengine tuwapunguze. Kuna wengine tunao wapo kwenye hali ya kuachwa ambao sitaweza kuwaongelea kwa sababu mimi sio msemaji wa klabu, lakini mimi ni shabiki ambao sina nafasi ya kusemea, lakini kuna wengine inabidi waachwe.
Lakini si shabiki. Kwani katiba yako haikuruhusu kuongea, kutoa maoni?
Katiba yangu inaniruhusu kwenye maoni, lakini sio kuisemea klabu. Yeah.
Unaogopa kunyoshea vidole?
Sio kunyoshewa vidole. Nafuata utaratibu ambao unabidi ufuatwe.
Twende hapa. Ukitazama kikosi chako katika msimu huu ni takriban imesalia michezo mitatu. Tunaweza tukasema ligi imemalizika. Anatafuta mtu ambaye ataungana na kikosi cha Yanga Afrika kwenda kushiriki katika michuano maybe ya klabu bingwa barani Afrika. Ukitazama ile performance nzima ya kikosi chako, lakini pia performance ya Dar es Salaam Yanga Afrika na performance ya Azam FC, unaona wapi Simba mlifeli?
Ukiongelea kwenye kupambana, ina maana tunaongelea kwenye kutafuta nani atacheza klabu bingwa Afrika, ambao Yanga kishajihakikishia nini nafasi ya kucheza. Ni mimi na Azam, ambao ni Simba na Azam. Uwezo wa Simba kucheza upo na ni mkubwa, kwa sababu sitegemei mechi yoyote ambayo iko mbele yetu ambayo zimebaki tatu kwamba itakuja kutusumbua. Pointi ya kwanza ni kwamba tuko nyumbani. Hatuna mechi yoyote ambayo tutakutana nayo ugenini. Zote tuko nazo hapa hapa nyumbani. Afe kuku, afe bata. Mechi zote tunatoboa.
Mechi lakini kwenye uwanja wa Azam
Azam zote tunatoboa. Hapo hapo ndio tunapataka. Hapo hapo ndio tunapataka.
ule ambao ulikuwa unasadikika kwamba Simba hana bahati nao,
Simba sio kusema alikuwa na bahati nao. Tuliona wote tunaenda pale. Tukitaka tuukwepe, Yanga aliuomba. Nani kauomba? Sisi twende pale tukaona basi tutakwepo kinzani. Na wewe unaelewa mambo ya kuku kuruka na yai.
kaingia Dodoma
Tukabidi tuingie Dodoma.
ukakuta nini?
Ya Mungu mengi. Na kule tukawakuta. Sasa ngoja turudi pale pale pa mwanzoni.
Lakini pale panawapa matokeo
Pale matokeo yapo, ndio maana nakwambia mechi tatu zilizobaki zote tunashinda.
zote.
Tunashinda.
Chukulia wewe zote unashinda na Azam zote anashinda.
Kama tutashinda mechi zote na Azam akashinda mechi zote. Maana Azam tunayemuongelea sisi ni wapambanaji. Na Mgunda kama Mgunda, kama ataamua kuonesha uwezo, maana hapa ni uwezo wa kuokoa jahazi sasa. Mimi na uhakika tunasonga, Azam anabaki nafasi ya tatu, anaenda kushiriki shirikisho. Anaenda shirikisho Azam. Hapa tunatembea Simba na Yanga.
Simba
Simba na Yanga ndio tunatembea. Tunamfuata Yanga.
nafuata Yanga.
Tunamfuata Yanga. Maana Yanga kishakata tiketi tayari. Tiketi tayari kishakata Yanga.
Mtu akisema Yanga Afrika msimu huu na kikosi chekundu wa Msimbazi Simba, Yanga ilikuwa bora kuliko Simba, unaweza ukapingana naye au ukaungana naye?
Kwa swali kama hilo unaweza nikaungana naye, nisipingane naye zaidi. Watoto watano wakiwa wanasoma darasa moja, Anabidi atokee mmoja wapo awe namba moja. Wote hamwezi mkashikilia namba moja. Ukishatambua hilo, hii ilikuwa ni haki ya Yanga kuingia kwenye nafasi ile. Kwa kuingia nafasi ya kwanza, Yanga ni haki yake. Kitu cha kwanza, Yanga ana namba 12 uwanjani ambao wana vibe ya kushangilia namba 11 mpaka namba 1. Kuwapa hamasa. Sisi Simba tulipoteza baada ya kuwa tuna draw, mara tumepigwa. Lakini Yanga tangia alivyoingia kwenye form kanyanyuka na akawa na wachezaji ambao wako bora, wamenyanyuka, wameandaliwa. Yanga amesumbua sumbua sana, mara vikombe, mara nini, mara vibakuli, huku kwa na felifeli. Baadaye akachukua maamuzi mazito, kapiga chini, kaweka wachezaji ambao wanaeleweka, kaleta watoto wanakimbia. Hauna kwamba ukimweka huyu na kwa tegemezi. Simba tuna wachezaji bado tegemezi. Ukimkosa huyu mara mpira utachezeka, mara tutafungwa, mara tutafanyaje. Yanga ana kitu cha namna ile. Kwa nini asiwe namba moja? Yanga nafasi ya kuwa namba moja ameitafuta.
Lakini mwana Simba, FIFA na shirikisho la mpira barani Afrika CAF limewatambua mashabiki wa Simba kama ndio mashabiki bora barani Afrika. Kwa nini useme shabiki nambari mchezaji wa 12 upande wa pili ana advantage kuliko nyinyi ambao mmeweza kutambuliwa mpaka na FIFA pamoja na shirikisho la mpira wa Afrika?
Unachokiongea ni sahihi. Kabla hujaenda kushiriki FIFA au FIFA kutambua, unaanza kucheza ligi ya ndani nyumbani. Kama umeangalia vizuri ndugu mwandishi, Simba akiwa anacheza hapa hapa nyumbani, ligi za ndani, hakuna Simba inachokionyesha uwanjani. Unaishia kushika kichwa. Hiyo nakwambia true, ni timu yangu naipenda, lakini akiwa anacheza ligi ya ndani hakuna Simba anachokionyesha. Inakupa pressure. Lakini Simba leo unamuitia Al Ahly wakutane, TP Mazembe wakutane, utapenda kuiona Simba anavyocheza nje kuliko anavyocheza ndani.
Kwa hiyo unamaanisha game approach ya NBC na game approach za michuano maybe ya klabu bingwa na michuano mingine ambayo inachezeka nje ya mipaka ya Tanzania inakuwa tofauti.
Ni sana, inakuwa tofauti sana. Simba anakuwa yuko juu. Hata wenzangu wapinzani wa Yanga huwa wananitafuta. Bwana hiyo ni sahihi, tumeamini Simba mko vizuri. Hata ukiangalia uchezaji wake akiwa anacheza nje yuko vizuri sana. Tukiingia hapa tatizo tulionalo linafahamika tu. Bado tuna wachezaji, hii ni wazi naweka wazi. Tuna wachezaji wazee, tunabidi tuwapunguze, tuweke vijana. Tuache kuangalia mmoja mmoja. Hiyo samani nimeongea. Tupunguze wazee, tuweke vijana.
Hebu kwanza. Mchezaji gani umri umeenda?
Kwa upande wa Simba nilikuwa sitaki kuongelea huko, lakini umri vijana wengi umeenda. Kwa mtazamo wangu, kuna mwili unataka lakini akili inarudi nyuma kwamba niende au nisiende. Sasa mwili ndio unautumia uwanjani, akili unaitumia uwanjani, lakini zaidi tunaona nini? Vinapingana. Kipi kinabidi kina nini? Ni lazima tuwapige chini. Siwezi kutaja majina, maana sina sababu ya kuwataja majina. Huko utaniletea tatizo. Huko utaniletea tatizo.
Lakini siku zote yule ambaye anasema nyeupe ni nyeupe na nyeusi ni nyeusi ndiye ambaye huwa anakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kujenga na kuweza kuhakikisha wanapiga hatua. Lakini ukisema nyeupe ni nyeusi na nyeusi ni nyekundu, basi wewe huwezi kuitakia mema timu yako. Pengine kuna mtu ambaye anahusika na masuala ya usajili au viongozi wanaweza kupata maoni yako wakaweza kubadilika au kwenda kubadilisha kikosi chako. Sasa usipoongea ukweli wewe mwanachama shabiki, nani ambaye ataongea ukweli? Wanayanga waje waongelee ukweli, muite wanafiki.
Tunachokiongelea sasa hivi, mpira uchezwi chumbani. Mpira unachezwa sehemu ambayo ni ya wazi. Kama mkiingia uwanjani mkakuta hamna taa, basi utachezwa saa 10 ili tutumie mwanga wa Mwenyezi Mungu. Ina maana makosa yote yanaonekana, mashabiki wanayaona. Watu wanaokimbia wanataka kuanguka wanawaona. Najua kama kujifunza, viongozi wanajifunza nani anataka kuanguka, nani tunamuona kucheza kwake sio kwa spidi ambayo tunazitaka, kumbe kunaonekana. Pigeni chini, benchi la ufundi watumie ni akili za kufanya scouting ambayo ni nzuri, tuweze waweze kuokoa nani Simba. Na pia Simba sio kusema kwamba imepotea sana. Timu ukikuta imepotea unaikuta inashuka daraja, unaikuta iko nafasi za mwisho. Simba iko inaitafuta nafasi ya pili. Bado wako vizuri, ila nafasi ya kwanza imeshindikana. Tuabidi tuachie hao waliojiandaa kuipata nafasi ya kwanza.
Tuwape nafasi zao.
Lakini ukiangalia katika misimu kama mitano minne hivi ya Simba ambayo imekuwa ikifanya vizuri, kuna msimu ambao Simba ilikuwa ikipambania kabisa nafasi ya pili, yaani inapambania kabisa kusema hatuitaki nafasi ya tatu, tunataka ya pili. Ni lini ambapo unakumbuka mwana Simba?
Ukiongea swala la kwamba kupambania, mimi nadhani wapinzani wako wengi, lakini mpinzani namba moja huwa ni Yanga. Na hii imejengeka, ambao vile vile mimi binafsi kama shabiki wa Simba nadhani najaribu kuharibu ligi ya Tanzania kwa sababu ya kitu kimoja. Jana mathalan, sitaki kutoka nje ya mada ila kidogo, jana nimeangalia mpira wa Yanga na EF.
Yanga
Na EF. Yaani wapinzani wangu ambao wamenitoa tangia mapema huko akabaki wao
nusu finali Arusha.
Arusha, ambao ilikuwa jana ni finali. Lakini ukiangalia vizuri, vijana waliweza kupambana vizuri. EF walijaribu kucheza mpira ambao ni mzuri sana. Yaani mzuri sana mpaka shabiki yoyote unaweza kuhamasika, kumbe tuna vilabu bora vya namna hii. Vinafeli wapi? Kwa nini hatuwaoni kwenye nafasi za kwanza, za tatu, za ngapi? Zinaleta ushindani. Sasa tunawahitaji hadi watu kama wale wao wanapambana wanapokutana na timu ndogo ndogo, wasikae kwa Simba na Yanga, ili mpira uzidi kukua. Kwa sababu sasa hivi ukiongea ligi yetu ya Tanzania wanakuambia ni ya 5 Afrika kwa ubora. Sasa tunapoongelea ubora tuwezi kuongelea Simba na Yanga tu. Tunaongelea na vilabu ambao wanakuwa wanakinzana na Simba na Yanga na Azam. Kwa hiyo tunahitaji vilabu vioneshe juhudi. Sasa na mimi swali ulioniuliza ni kwamba miaka hii mitano iliyopita wakati mimi napata nafasi ya kwanza, nashiriki klabu bingwa,